Ilianza kwa Feisal Salum Feitoto kujiunga na klabu ya Azam kutokea klabu ya Yanga. Hivi sasa ni Yanick Bangala Litombo kutokea Yanga kujiunga na klabu ya Azam, wana lambalamba matajiri wa Chamazi kule. Imetoka taarifa hiyo mchana wa leo, na hapa niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Azam anaitwa Bosi Mchezaji. Ana lipi la kutuambia? Mengi yameendelea kwenye klabu yao. Shabiki ambaye ni nambari moja kweli kweli, niko naye hapa. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bopak Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza. Wana matawi yao huko, bila kusahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika. Lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi, yani ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa chochote kile, wewe wasiliana na K4S Security, wafuate kwenye mitandao yao ya kijamii, wanapatikana at K4S Security. Niko hapa na bosi mchezaji, alianza Feisal akafata Yanick Bangala. E bana, mnatabasamu na Azam.
Yes, tunatabasamu lisiokuwa na kifani, na sio alianza kwa Feisal, kwa Bangala, pia hata Mayele. Hata Mayele ndio striker anakuja kusimama pale mbele. Tunamuongezea, tuna mastriker wengine.
Subiri kwanza, yani kwamba
Ninasema kwamba sio tu kwamba ilianza kwa Feisal, itakomea kwa nani? Kwa Yanick Bangala Litombo, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi kweli kweli, VMP,
MVP,
MVP la boli lile. Kwa hiyo na tunafuata kwa Fiston Kalala Mayele. Alitoa kauli, sasa sisi tunataka tumuonyeshe kwamba sisi ni majeuri. Ile kauli tunataka naye aje awe mkamiaji. Fiston Kalala Mayele atakuja kuwakamia pale mbele, atawakamia.
yani ile kauli inamleta Azam pale akamie vizuri.
Yes. Yes, akamie naye awe mkamiaji. Kwa hiyo muda wote tunawatangazia kwamba Fiston Kalala Mayele atakuwepo mjini Suso, jijini Suso nchini Tunisia, akijiunga na kambi ya Azam FC, kambi ya timu bora ambayo ni Azam FC. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele muda usio mrefu atakuwa mkamiaji, atakuwa mkanda maandazi, mmoka mikate wa Chamazi pale.
Kwa maana hiyo tafsiri nyepesi ni kwamba Mayele atamfuata Bangala.
Wachezaji bora, wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanajielewa, wanaelewa kwamba timu ya mpira inapaswa iwe na kipi, iwe na sifa hizi pia kwa klabu ya mpira. Klabu ya mpira hapa Tanzania ni moja, ni Azam FC. Hivi vingine vilabu ni havieleweki, ni havijulikani, kama ni kama vilabu tu vya pombe. Kwa hiyo wachezaji wazuri lazima waje kwa Azam FC. Muda wote tunawatambulisheni Fiston Kalala Mayele. Yes.
Lakini mmempokeaje Yanick Bangala Litombo? Lakini pia anaenda kuongeza nini unaona?
Okay. Bangala Litombo. Litombo Bangala ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana katika kwa kutokea kwenye ligi yetu. Kumbuka ndiye MVP wa msimu uliopita wa 2022, I mean 21 22. Bangala ameisaidia sana Young Africans akiwa yuko na kikosi cha Young Africans kutoa ubingwa 2 times, kuifikisha hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. So uwepo wa Bangala kwenye kikosi cha Azam FC utaongeza mambo makubwa sana. Kumbuka pale mbele kwa Feisal walikuwa wakicheza naye, kwa hiyo kutaongeza vitu vya thamani zaidi. Tunaendelea kuboresha kikosi chetu. Kumbuka Azam FC malengo yetu msimu huu ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, na pia kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Na wakumbusha tena, tulichukua ubingwa ikiwa ni mwaka 2014. Huu ni mwaka 2024, tunatoa tena ubingwa.
Tatu, mbona wanaongeza mwaka mbele?
Tutachukua ubingwa kwenye msimu wa 2023-24, inakomea 4.
4.
Tulichukua 2014, inapokomea 4-4, lazima tuchukue ubingwa.
Kwa hiyo lazima kwa mwaka huu.
Msimu huu ni lazima, msimu wa 2023-24 Azam FC ndio mabingwa. Hiyo haina mbambamba, haina kumakona kona, ndio.
Unadhani ni ile bato kwa sababu pale kati ya Azam FC pia ina watu anakusana na mtu kama James Akaminko pale.
Yes.
Hebu ongelea kile kiungo kile cha Azam.
Okay, kiungo cha Azam FC, unajua ukiwa timu bora, timu bora ni timu ambayo ina uwezo wa kubadilisha wachezaji. Rotation ya wachezaji ikiwa ni bora ndio utakuwa na timu bora. Kumbuka Young Africans kwa misimu miwili amechukua ubingwa akiwa ana sabu. Tunamaanisha anaweza akarotate, akaanza fulani, akaanza fulani, yani akafanya changes za wachezaji pasi na kutetereka kwa kikosi. So Azam FC ndio tunachohitaji.
Hapa nimemaliza kusema kwamba tunataka tuongezee tena na Mayele. Kumbuka tuna mastriker, tuna yule Huluki. Tuna Huluki yule. Tuna wachezaji Alex Diane, tuna wachezaji striker wapo kina Mbombo, kina Dube. Tunaongezea nyama kwa sababu gani? Tunataka huyu atakapokuwa majeruhi aingie mwingine. Tuwe bado tuna mshambuliaji hatari anaingia. Mchezaji anatoka fulani anaingia mwingine, moto ule ule. Yaani moto juu ya moto. Ndio tunachohitaji sisi kama Azam FC, kuboresha kikosi, tuwe na kikosi kipana. Yes.
Unajua mnachukua wachezaji wa Yanga watakuwa na hasira, alafu mnakutana kwenye ngao ya jamii.
Young Africans ndio timu ambayo tunakutana nayo. Hatuwachukui tu kwa sababu kwamba tunawakomoa, hapana, tunawachukua kwa sababu ni wachezaji bora na wachezaji wale wamechagua Azam FC. Yaani baada ya sisi kuwataka na wao walisema kwamba mbona mmechelewa? Na nami nilikuwa natamani sema, nilikuwa nashindwa kujileta. Kwa hiyo wale wachezaji ni moja kati ya silaha, wanajua Young Africans vizuri, wamekaa. Ukiangalia Feisal amecheza zaidi ya misimu mitatu, anaifahamu Young Africans kwa muda mrefu. Ukiangalia Bangala misimu miwili, anaifahamu Young Africans. Kwa tuna wachezaji ambao watakuwa bora. Kwanza tunataka kikwazo, tunataka tuanze msimu na ari iliyokuwa bora zaidi kwa kubeba ngao ya jamii. Kumbuka ngao ya jamii ya msimu huu imehusisha timu 4, so ile tunataka tupite nayo. Kama tunataka tupite nayo lazima tuna kikosi na tuanze tukiwa na ari iliyokuwa nzuri. Yes.
Umeona namna ambavyo watu wakiwatania mara baada ya ile tukio la kusitisha mechi ya kirafiki kule Tunisia dhidi ya Stade Tunisien, kutokana na mchezo wa kiungwana ambao taarifa ilitoka kwamba wale wapinzani hawakuwa na mchezo wa kiungwana.
Yes.
Umesikia mmepata jina la Lastborn
Aisee bana, hii imeniathiri sana kisaikolojia. Kumbuka mimi hadi nimefikia hatua nashindwa kutembea. Yaani nikipita wananiita lastborn, wananitania. Kumbuka usafiri wangu
mitaani, yani ukipita wanakuita sio bosi mchezaji.
sio mchezaji tena, bosi mchezaji, lastborn, wananitania, wananiambia amesusa, wazi wa kususa hivi na hivi. Kwa hiyo kiasi kwamba haikuwa nikichukulia vizuri, imekuwa watu tumejaribu waelewesha, tumewaelewesha bana, iko hivi na hivi, sababu zilizopelekea kuvunjika kwa mechi. Mechi ilikuwa la friend match, so kutokana kwamba situation zilifikia hatua wachezaji wakawa na tempa imekuwa kubwa, hakuna tena maelewano, hakuna urafiki wa kimichezo. That's why mechi ikawa imevunjika, lakini watu hawaelewi. Watu wamekaa Tanzania bana, nyie wa nani, nyie wazee wa kususa, nyie malastiboni, mnadeka, mnafanya hivi na hivi. Kwa hiyo kiasi kwamba si maneno mazuri, lakini awali ya yote msemaji wetu alisema kwamba sababu zipi zilipelekea kuvunjika kwa mechi, na bahati nzuri mmeona majeruhi hadi wachezaji wetu wanapata majeruhi. Hayakuwa majeruhi ya kimchezo, yalikuwa majeruhi ya kushikana mashati, kuanza kugombana, kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo ikawa si situation nzuri ya kuendelea kwa mechi ile. Ndio.
Wewe unawakilisha kundi kubwa la mashabiki wa Azam.
Yes.
Wewe ndio ambaye umekuwa unawakilisha hapa. Zungumza nao, imani yako kuelekea msimu ujao iko kwa namna gani?
Okay. Mimi kama bosi mchezaji, shabiki kindakindaki wa Azam FC na mhamasishaji wa klabu ya Azam FC. Mashabiki wa Azam FC, msimu huu tutakuwa na furaha sana. Msimu huu itakuwa ni mwendo wa kushangilia kwa sababu tuko na timu bora, tuko na timu ambayo ina mikakati iliyokuwa bora. Kumbuka tumekosa ubingwa kwa muda mrefu, zaidi ya misimu sasa 9 tumekosa ubingwa, so tumekuwa na weka mikakati ambayo itakuwa bora zaidi. Msimu uliopita tulijiandaa, maandalizi yalikuwa bora, lakini hatukuweza kufanikiwa, but Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah msimu huu 2023-24 ni wa kwetu. So shabiki wa Azam FC popote ulipo, kaa kwa furaha, kaa ukienjoy, relax, chukua kinywaji, enjoy. Msimu huu ubingwa wa kwetu.
Ndio mnasema timu bora?
Timu bora, bidhaa bora.
Wewe kwa hiyo anayefuata sasa hivi Mayele.
Yes. Yaani msimu huu anakuja, yani tutakuwa na timu bora. Yani msimu huu Azam FC itakuwa ni mwendo wa kushangilia. Azam, Azam, Azam. Yeah! Itakuwa tu ni Azam, Azam, Azam. Itakuwa ni mwendo wa kushangilia tu. Yani nakwambia itakuwa ni mwendo wa kushangilia. Kumbuka Azam FC timu bora, bidhaa bora. Sasa msimu huu tuna timu bora. Boss kaamua na akasema anataka ubingwa. That's why umeona investment iliyofanyika msimu huu ni bora zaidi. Kwa hiyo ubingwa ni wa kwetu. Ndio.
Sawa, mimi ni kushukuru sana kwa kukubali kufanya mahojiano haya. Hivi Azam kama mbona kama hamueleweki eleweki?
Okay, nashukuru. Okay. Unajua kutokana na ratiba iliyokuwa hivyo bana na namna ambayo tunataka ubingwa, maandalizi ni mengi, maandalizi ni makubwa zaidi. So ratiba inakuja na bana. Azam FC kikosi kitarejea hapa tarehe 5. Kwa maana zitakuwa imebaki siku chache kuelekea ngao ya jamii. Kwa hiyo ratiba itakuwa imebana, that's why hatuwezi kufanya. Kumbuka ile tukio tu.
Wivu hauwapati wananchi wamefanya Simba Day hiyo hapo iko njiani, watu shamra shamra zinaendelea, Azam kimya, mashabiki hamna kile kijiba cha roho.
Kwanza tamasha hili la wananchi bana, viingilio vilikuwa kausha damu, so mashabiki walikuwa wachache sana.
Wakaja kidogo wakaongezeka baada ya fungulia mbwa. Yaani ile tukio la kufungulia watu kwa maana bure, ingia free boat, ingieni, ndio ikaongeza ongeza watu. So alikufana kwa sababu tukio ni watu. Kumbuka tukio la Azamka msimu wa 2021-22 lilikuwa bonge la tukio, uwanja ulitema, uwanja ulijaa, watu walijazana, wakajazana, wakajazika. So haitupi wasiwasi kwa sababu tunatambua tuko katika mikakati gani, mikakati ya ubingwa, so tuna relax, inshallah tutafanya next time.
Sawa, kwa hiyo tunamaliza na ile
Okay. Azam, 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 Azam.
bana michezo. Huyo ni bosi mchezaji, shabiki kindakindaki wa klabu ya Azam FC.
Oyo.
Alikuwa hapa nikizungumza naye kuhusiana na taarifa za Yanick Bangala kujiunga na klabu ya Azam akitokea kule Yanga. Hii inakuwa ni mara ya pili mara baada ya kumchukua Feisal Salum Feitoto. Yeye mwenyewe anasemaje? Anafuata sasa hivi ni Fiston Kalala Mayele, akakamie vizuri pale
Pale mbele Fiston Kalala Mayele aende akakamie vizuri pale mbele.
Bani, kushukuru sana mwanamichezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sitaondoka hivi hivi, nitakuacha na habari njema kutoka Ujiji Broadcasting Academy. Wanapatikana Kigoma mjini. Ni chuo ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari. Fomu zinapatikana chuoni, jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3. Nenda hapo kwa ajili ya kupata kozi bora za uandishi wa habari. Lakini pia benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanasema shinda mechi zako kirahisi, ikiwa ni sehemu ya huduma bora ya kushinda, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya huduma bora kwa wateja wake. Unataka kujua namna ambavyo unaweza kushinda mechi zako kwa urahisi, tembelea tawi lolote la benki ya NBC. Nimaliza na vijana Real Estate, wanapatikana Tegeta Tanzania Chief House, ghorofa ya kwanza. Nenda hapo upate kiwanja ambacho tayari kimekwisha kupimwa, tena kwa bei ambayo ni ya kawaida sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.